Kuna wakulima wana changamoto ya pembejeo, kuna wakulima wana changamoto ya teknolojia za kilimo za sasa, kuna wakulima ambao wanaathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna wakulima ambao wanaathiriwa na hali ya mazingira. Hawa wote wanahitaji wadau wa kilimo kuunganisha nguvu zao kuwasaidia ili kuweza kukilinda kilimo na kulinda lishe ya jamii yetu. Lakini vile vile tunao wafugaji ambao pia wanazo changamoto zile zile. Ni wafugaji wazuri lakini wana changamoto ya kimazingira. Ni wafugaji wazuri lakini kuna changamoto ya maradhi ya mifugo. Ni wafugaji wazuri lakini wanakosa ubunifu katika namna ya kuongeza thamani ya mifugo walionao. Kwa hiyo tunapopata wadau kama nyinyi ambao mnakuja kuamua kuongeza thamani, kuwajengea uwezo, kuwapa mbinu, kuwaongezea teknolojia bora ya ufanyaji wa shughuli zao za kilimo na ufugaji, kwetu sisi kama serikali tunafurahi na kuona kwamba mnatusogeza kule ambako Tanzania bora ya watu wote tunataka ifike.
Kuku hawa wanapofugwa wanatakiwa wapewe chanjo. Sasa ni siku gani, lini, chanjo ipi? Mfugaji yeye ajui, anategemea mtaalamu aweze kumwelimisha. Kwa kwenye semina kama hizi tunawaambia kuna chanjo ya Newcastle, kuna chanjo ya Gumboro, kuna chanjo ya ndui. Kwa mfugaji anapata faida sana sana kutokana na semina hizi.
Katika ufugaji kuna miongozo ya ufugaji, kama kwa mfano kuku na miongozo wake, kuku wa nyama na miongozo wake, kuku wa broiler na mwongozo wake. Kwa hiyo usipofuatilia hiyo miongozo na masharti, inatokea kwamba atapata hasara kidogo.
Kuna changamoto ambazo tunakutana nazo mabandani, hatujui jinsi ya kufanya. Kwa hiyo tumeweza kujua, kama mimi nimejifunza kuku wanapokuwa wanadonoana bandani, kumbe na wao wanahitaji michezo. Kwa hiyo daktari ametushauri tuweze kuwawekea vitu wanavyovipenda.